Ambapo watu waliuawa karibu milioni 1 pale Kigali. Ukifika pale, na kama wapo watu ambao wamefika, wataelewa maana ya amani ni nini. Kuna vichwa vimepangwa kwenye majengo, ghorofa ya chini, ghorofa ya juu, vichwa. Kuna vichwa hata mpaka vya watoto vimechomwa mkuki na mkuki umebaki mle kwenye kichwa. Ni kwa sababu amani haikutunzika pale. Ninampongeza sana Rais Kagame, sasa hivi ameisimamia amani katika nchi ya Rwanda. Alinipeleka pale nikajifunze gharama ya kutokuwa na amani. Milioni 1. Mafuvu pale, unahesabu mafuvu mpaka unachanganyikiwa. Jirani zetu hapa Mwanga, mnafahamu, hata jirani wengine, sitaki kutoa mifano mingi. Kuna nchi zilizokuwa na amani, leo ni vita. Msifikiri hawa wanaopigana mpaka leo wanapenda vita. Ukichezea amani ni kama umechezea yai. Ukiliangusha yai chini likishapasuka huliunganishi tena. Ninawaambia ndugu zangu wana Babati, wana Manyara na Watanzania, tunu yetu tulioachiwa na viongozi waasisi ni amani. Syria mpaka leo wanapigana huko. Usifikiri wanapenda. Kuna watu waliwachochea wakapigana. Libya mpaka leo wanapigana wao kwa wao. Wao wanapigana, wenzao wanabeba mafuta. Ni kwa sababu walichezea amani. Nchi tajiri nyingi duniani zinachonganishwa ili pakose amani, watu wachukue mali. Ninawaambia ndugu zangu wa Tanzania, mimi ni mtumishi wenu, mlinichagua niwaambie ukweli. Huu ndio ukweli. Ukichezea amani leo, ikishapotea kuirudisha ni miaka 200. Hata yule aliyeichokoza hatapona. Na saa nyingine mnachonganishwa na watu ambao wala hawakai hapa. Wapo wengine wana passport nyingi nyingi tu, wanakuja wakishawachonganisha hapa, wakishamaliza wao wanaondoka. Ninawaomba ndugu zangu, mjifunze historia za maeneo mengine. Kamwe tusikubali kudanganywa. Ninajua wasaliti huwa hawakosi duniani. Hata Yesu alimsaliti. Yuda alimsaliti Yesu, pamoja na kwamba yeye alikuwa ndio hiji mtunza hazina, ndiye alikuwa anashika pesa za Yesu, lakini bado hakutosheka nazo. Msifikiri wakina Yuda hawapo Tanzania. Wapo wengine wako tayari kuwaacha Watanzania mnakufa, wao wamepewa visenti kidogo. Atazungumza lolote, atatukana chochote, na katika uchaguzi nimetukanwa. Lakini Mungu wetu ni mkubwa. Mungu ni upendo na Mungu ni faraja. Kwa hiyo ninachotaka kuambia ndugu zangu wa Babati na Watanzania, amani tulionayo kwa miaka tuliyokaa hapa, tusije tukafikiri ilijileta yenyewe. Baba wa taifa kuliwezesha taifa hili, Mwalimu Nyerere, kupata uhuru bila kumwaga damu, alifanya kazi kubwa. Mataifa mengine yote yalimwaga damu, hata bendera zao zina rangi nyekundu. Ni bendera ya Tanzania tu ina rangi nzuri, hakuna nyekundu. Kuna kijani, kuna bluu maji na nyeusi watu. Hata bendera za CCM nazo ni kijani tu na jembe na nyundo.
Angalieni bendera zingine, utakuta kuna damu pale, damu mbaya. Hakuna taifa ambalo limeweza kufanikiwa ndani ya mvurugano, halipo duniani. Tusilewe na amani. Amani haitafuti kwa fujo. Unamsikia mtu anazungumza nimeshinda. Sisi sasa hivi CCM tuna wabunge 28 wameshatangazwa ambao wamepita bila kupingwa. Ulizeni kuna chama gani kingine kimepitisha hata mmoja. Sasa dalili ya mvua si ni mawingu? Hayo sio mawingu ya ushindi. Madiwani sijui wangapi. Halafu bado mtu naota nitashinda, nisiposhinda nitaenda barabarani. Mwacheni yeye aende na mke wake barabarani. Babati oye! Babati oye! Na hili ndugu zangu, kwa sababu mimi ni kiongozi wenu, ninawaomba sana sana kwa upendo mkubwa, siku ya tarehe 28 tuendelee kumtanguliza Mungu wetu ambaye ndiyo msimamizi mkubwa wa taifa hili, taifa linaloendelea kwenye uchumi wa hali ya juu, taifa linalopaa kwa maendeleo, taifa ambalo limeanza kujitegemea. Tukapige kura kwa upendo mkubwa tarehe 28 mwezi wa 10. Na bahati nzuri siku hiyo nitaitangaza kuwa siku ya mapumziko. Na katika nafasi ya urais nataka niwaonyeshe hapa wana Babati karatasi ya urais. Katika mstari wa kwanza mtaona kuna Chama cha Mapinduzi CCM, mtaona kuna picha ya mgombea umakamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, itakayokuwa inafuata mgombea wa urais Dr. Magufuli John Pombe Magufuli, mtaiona na picha yangu. Alafu hapa mwisho patakuwa na alama ya boksi, wewe weka tiki. Kwa hiyo mtakapokwenda kupiga kura siku hiyo, ukipewa karatasi ya urais, angalia mstari wa kwanza. Ukishamaliza kutiki huko, usihangaike kuangalia huku chini, utaumiza kichwa bure. Kunja karatasi yako, weka kwenye boksi la kupigia kura. Manyara oye! Babati oye! Wangapi watanipa kura? Hebu tukunje ngumi, tusukume mara tano, na ya tano iwe ya nguvu kabisa. 1, 2, 3, 4, 5. Mbona la mnanifurahisha? Hebu tujaribu tena jingine. 1, 2, 3, 4, 5. Hebu piga mluzi vijana. Wakina mama piga vigeregere kwa ajili ya maendeleo. Wakina baba hebu nguruma kwa sababu ya umoja. Babati oye! Haya, nakuja kwa wabunge. Wangapi watawapa wabunge wa Manyara wote ili pakawe na connection katika maendeleo ya kweli katika taifa hili? Hebu tupige ngumi tano kwa ajili ya wabunge. 1, 2, 3, 4, 5.